Shule ya sekondari St. Marcus ni ya bweni na ni mchanganyiko kwa vijana wa kike na wa kiume. Ndugu mgeni rasmi, idadi ya wahitimu wa leo ni 45. Kati yao wasichana ni 12 na wavulana ni 33. Kwa hiyo wavulana wapo wengi zaidi. Historia fupi ya shule. Ndugu mgeni rasmi, shule za St. Marcus yani awali, msingi na sekondari zinamilikiwa na Mheshimiwa Filipo Agustino Mulugo, mbunge wa jimbo la Songwe, mkoa wa Songwe. Ndugu mgeni rasmi, shule za St. Marcus zilianzishwa mwaka 2014 kwa shule ya msingi awali, shule ya msingi ambayo inajumuisha watoto wanaotoka nyumbani na wanaolala hapa hapa shuleni, lakini ilihusisha moja kwa moja na shule ya sekondari ambayo vijana wake wote wanaishi katika mabweni hapa shuleni. Mwaka 2020 tulianzisha kidato cha 5 na 6 kwa taasisi, yani combinations za HGK, HGL na HKL. Tunategemea mwaka 2024 kuongeza taasisi zingine, yani combinations za HGE, EGM, PCB, PCM na CBG. Taaluma. Ndugu mgeni rasmi, shule za St. Marcus ni miongoni mwa shule 5 bora kitaaluma kwa mkoa wa Mbeya, mikoa ya nyanda za juu kusini na kitaifa kwa ujumla. Kwa matokeo ya mitihani ya moko na matokeo ya mitihani ya taifa darasa la 7, kidato cha 4 na kwa sasa kidato cha 6, tumekuwa miongoni mwa shule bora zinazofanya vizuri kabisa katika taaluma. Mfano, katika wahitimu wa leo kidato cha 6 walifanya mtihani wa moko mkoa wa Mbeya mwezi Februari mwaka huu 2023. Shule yetu imeshika nafasi ya kwanza kati ya shule 42. Makofi kwenu vijana. Lakini tunawadai GPA. Tulisema mmekuwa wa kwanza ila hamjafikia GPA tunayoitaka. Lakini pia walifanya mtihani mwingine wa moko kwa shule binafsi. Tuna umoja wa shule binafsi ambao unaitwa Tamongosco. Mwezi wa 3 mwaka huu unaohusisha mikoa ya Njombe, Mbeya, Songwe, Rukwa na Katavi. Shule yetu ilishika nafasi ya pili katika mikoa yote hiyo mitano. Makofi tena. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na ufaulu huu mzuri kwenye mitihani yao ya utamilifu, yani moko, pamoja na mitihani mbalimbali ya ndani na nje ya shule inayofanyika shuleni, tuna matumaini watafanya vizuri katika mtihani wao wa taifa, yani NECTA, inayotarajiwa kuanza tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2023. Tunaomba Mungu awatangulie na kuwatakia heri, kila la heri katika mitihani yao. Nidhamu na taaluma. Ndugu mgeni rasmi, napenda kukutaarifu kuwa nidhamu kwa shule yetu ni ya hali ya juu sana. Kwa upande wa wafanyakazi, tunajitahidi kuajiri wafanyakazi wenye nidhamu na weledi mkubwa, lakini pia tunawapa kipindi cha matazamio, yani probation period, cha miezi 3 hadi 6 ili kujiridhisha juu ya mwenendo na tabia kwa ujumla ya mfanyakazi kabla ya kumpa mkataba wa ajira. Kwa utaratibu na umakini huu tunapata wafanyakazi wenye nidhamu na bidii ya kazi ya hali ya juu. Kwa upande wa wanafunzi vile vile tunajiridhisha sana wakati wa kuwadahili na kuwaandikisha wanapojiunga na shule yetu.
Kwa ushirikiano wa walimu, walezi wa vikundi vya dini, tuna vikundi mbalimbali vya dini hapa shuleni ambavyo tunavitumia kuwalea hawa vijana kiroho. Vikundi tulivyo navyo ni CASFETA, TYCS, UKWATA na TAMSIA. Pamoja na wazazi tumeweza kudhibiti na kuboresha nidhamu za wanafunzi wetu. Hivyo tuna wanafunzi wenye nidhamu ya hali ya juu. Mahudhurio. Ndugu mgeni rasmi, mahudhurio ya wanafunzi ni mazuri kwa zaidi ya 99%, hasa ukizingatia hao wanafunzi wote wanaishi bweni. Kwa hiyo tunao hapa hapa, tukiwahitaji mchana tunawapata, tukiwahitaji usiku tunawapata. Kwa hiyo swala la mahudhurio kwa shule yetu hili sio changamoto. Mazingira. Ndugu mgeni rasmi, tumeendelea kuboresha mazingira ya shule kila siku kwa kadri uchumi wa shule unavyoruhusu, ili kuyafanya mazingira kuwa bora na ya kuvutia kwa utoaji wa taaluma bora. Ndugu mgeni rasmi, naomba kutumia nafasi hii kuwaomba wazazi na walezi kutuletea wanafunzi wengine wa kidato cha tano kuziba pengo la hawa wa kidato cha sita wanaohitimu leo, ambapo masomo ya wanafunzi wa kidato cha tano tunategemea yaanze tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2023. Naomba hapa nisisitize kidogo. Wakati watoto wanaimba wimbo wa kutuaga hapa, wamesema watakuwa mabalozi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba na ninyi wazazi wao muende kuwa mabalozi wazuri wa shule yetu, kwa sababu hapana shaka mpaka sasa hivi mmeifahamu. Tumekuwa na ninyi kwa kipindi cha miaka miwili, kwa hiyo ni kipindi kinachotosha sana kuielewa shule. Kazi tunayoomba muende mkatusaidie huko basi ni kutuletea vijana wengine, sio wa kidato cha tano tu, hata wale wa primary, kwa maana darasa la kwanza mpaka la saba, hawa wa kidato cha kwanza mpaka cha nne, na hawa sasa wanaoondoka. Tunategemea mtaenda kutusemea mazuri huko kwa namna ambavyo tumeishi pamoja vizuri. Mwisho, ndugu mgeni rasmi, wahitimu walio mbele yako wameandaliwa kikamilifu kukabiliana na mtihani wa taifa utakaoanza tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka huu 2023. Ni matumaini yangu kuwa wote watapata daraja la kwanza. Naomba nirudie hii sentensi na nyie mnanisikiliza, wahusika wakuu. Ni matumaini yangu kuwa wote mtapata daraja la kwanza. Ndugu mgeni rasmi, kwa mara nyingine napenda kutumia nafasi hii kukushukuru sana kwa kuacha shughuli zako nyingi na kukubali kuungana nasi katika mahafali hii ya pili ya wanafunzi wetu wa kidato cha sita mwaka huu 2023. Tunakutakia kila laheri na afya njema katika utekelezaji wa majukumu yako ya kila siku. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Taarifa hii imeandaliwa na uongozi wangu kwa ujumla na kushirikiana na mimi Lwitiko Edward Mwamundela, mkuu wa shule.